NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo ndugu zangu, tumekuja kumsherekea Mama Dunia na tunamsherekea kuhakikisha kwamba yuko hai kwa kupanda mti. Mti ni mmoja ya kiungo cha dunia ambacho kinafanya dunia iishi, kwa sababu mti huo unahakikisha kwamba inachuja hewa, inatuletea mvua, inatupa chakula, inatupa biashara, inalinda ardhi. Kwa hiyo siku ya leo tunamcelebrate huyu mti, tunamcelebrate hii dunia kama bara la Afrika, na Tanzania ikiwa mojawapo ya umoja wa bara la Afrika. Na hapa tuna support kubwa ambao wameinitiate wenzetu kutoka Kenya, ni kwa sababu moja, Kenya wanahosti jumuiya ya mataifa ambayo inashughulikia mazingira, na namba mbili tunamcelebrate Mama Wangari ambaye ndio alikuwa champion katika Tanzania akitokea Kenya masuala ya utunzaji mazingira, na alikuwa na champion kuhusu upandaji miti kwa mtu mmoja mmoja na jamii na nchi na bara letu kwa ujumla. Na ni mwanamke wa kwanza kwa juhudi zake hizo za kutunza mazingira alipewa Nobel Prize. Nafikiri hiyo rekodi haijawahi kuvunjwa. Sasa kama Afrika, kama familia ya Afrika, tunasema lazima tu champion kuhakikisha kwamba mazingira yetu yako hai, yako safi, tunadili na ishu za mabadiliko ya tabia nchi, tunaishi na ishu za kutokea na jangwa. Sasa hali hii ikiwa inaendelea hivi ilivyo, tutashindwa kuishi kwa sababu mti ni uhai. Na sisi kutoka Baraza la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira nchini, sisi tuna slogan yetu, tunasema mazingira ni uhai. Na nimesema moja ya component ambayo tunafanya mazingira yawe hai ni mti. Sasa leo sisi naomba tukamark hiyo celebration kwa kupanda huo mti.
Shughuli hii ambaye kwa kawaida huadhimishwa tarehe 3 mwezi March, ambayo ni Africa Environmental Day pamoja na Wangari Maathai Day, tumeiadhimisha siku ya leo, manake hatukuweza kuifanya tarehe 2 kama tulivyopanga baada ya kupata ule msiba wa hayati mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hivyo tukaona ni vyema tuihairishe na tuifanye siku ya leo. Na tunashukuru wengi kwa kuwa tumekuwa na ujio mkubwa wa watu ambao walikuwa ni Wakenya.
Msitu wa Pugu Kazimzumbwi ni miongoni mwa misitu ya hifadhi Tanzania. Msitu wenye ukubwa wa hekta 8,965. Una aina 80 za ndege na aina 14 za wanyama wadogo, na kuna mimea ambayo iko hatarini kutoweka. Kwa hiyo ni muhimu msitu huu ukahifadhiwa, na kwa sasa hivi umepewa hiyo hadhi ya juu ya kuhifadhiwa na kuitwa msitu wa mazingira asilia.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.